Sunna mnaowasikia sio kwamba hakuna wanaoyafanya katika mambo ya kusifia wanayo, lakini maadamu ni watu wa bidaa, ni watu waliopinda, haitakikani wewe kuwasikiliza, haitakikani wewe kukaa nao, haitakikani wewe kuchanganyika nao. Watakuja kukutoa katika njia ya sawasawa na kukuingiza katika yale ambayo wao wako nayo. Tupate ibra katika hili. Watu wengi walikuwa salama, walivyoendewa na watu wa bid'a ikawa sababu ya kutoka katika salama na kuingia katika bid'a za hao watu. Hawa watu wa batili ambao wanaenea katika maeneo, hawa watu wa bid'a ambao wanakuwa wanaenea katika miji mbalimbali, sura yake wanawakuta watu wakiwa katika dini ya Kiislamu, hata kama watakuwa na makosa hayawi mengi, lakini wanapokuja hawa watu wakachanganyika nao, inakuwa ni sababu ya kutoka katika manhaji ya sawasawa na kuingia katika bidaa zao walizokuwa nazo. Sasa umejua usalaf, umejua majina ya kisheria ya masalaf, umejua fadhila za kufuata masalaf, umejua alama za masalaf, umejua tofauti inayopatikana baina ya masalafi na watu wengine wa bid'a. Wewe usichanganyike na hao watu wa bid'a, usichanganyike na watu waliopinda. Ukifanya hivyo utaharibikiwa na manhaji yako, bali utaingia katika kauli ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ambayo anasema aghba an-nas man dhalla fi akhir safarihi wa qad qaraba al-manzil, mpumbavu wa watu, mjinga wa watu ni yule anayepotea njia hali ya kuwa amekaribia nyumbani. Wewe leo unasikiliza da'watu salafia, unawapenda masalafi, unafahamu manhaji ni kitu gani, hakuna shaka ima umeshaifikia haki au inawezekana na baadhi ya mapungufu unaikaribia haki. Sasa utakapokuwa umekaa na hawa watu watakupoteza hali ya kuwa tayari umeshafika au umekaribia, na ikisha kuwa hivyo wewe utakuwa mpumbavu wa watu, bali utakuwa lofa wa watu. Sasa ili usalimike na vitu kama hivi, basi jitahidi usikae na watu wa bid'a, usikae na watu waliopinda, usisikilize maneno yao sawa sawa live hali ya kuwa unaona, au sawa sawa kwa njia ya audio, kwa sababu utakapofanya hivyo si ajabu ukaacha njia ya sawa sawa.